Umesikia ni kitu misingi ukiwa mbovu mambo yanaharibika. Sijui bwana Anicet, unafikiri ni kwa nini ndoa mara nyingi zinavunjika na hii imekuwa ni kilio kwa wengi?
Naam.
Wewe kwa upeo wako unaona ni kwa sababu gani?
Viko vitu vingi nadhani ambavyo vinachangia au vinapelekea ndoa kuvunjika. Nikitaja sio kwamba nakuwa nimepitisha kwamba moja kwa moja ndo hiki, lakini ni sehemu ya vile vingi ambavyo vinafanya ndoa kuvunjika.
Sasa.
Kwa hiyo mimi kwa kitu ambacho naweza nikasema kwamba watu wanaoa wake ambao sio wa kwao. Yaani mimi naweza nikajikuta naoa mke wa kwako, wewe unaoa wa kwangu. Huyu Pasco anaoa Kasaki, Kasaki anaoa Pasco. Unaoaje? Unaoa mtu ambaye sio kwako kwa namna gani? Mungu alisema atakupa kufanana na wewe. Sasa njia ambazo tunapita sasa hivi kwenye kutafuta wake au waume, hatupiti njia halali ambazo pengine zimeelekezwa kwenye Biblia. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anakupa mtu wa kufanana naye. Lakini sasa hivi wewe ukienda kanisani unaangalia kwa macho yako ya kibinadamu, unaangalia shape, unaangalia kifua, unaangalia rangi, unaoa. Kumbe umeoa mke wa mtu mwingine ambaye angetakiwa kumuoa. Mungu aliweka tabia ambazo zinaendana. Mfano, naweza nikaoa mke huyu ambaye tumepishana tabia, kumbe alikuwepo wa kwangu ambaye tunafanana tabia, angeweza kunivumilia. Yaani kuna namna Mungu ametengeneza hapo. So nadhani hicho ndio kinapelekea sana, kwa sababu watu tunaoa wake ambao sio wa kwetu. Kwa hiyo huko mbele huko vitu haviingiliani, connection zinagoma, mambo msamaha inakuwa haimo humo ndani kwenye ndoa, kuvumiliana kunakuwa hakumo humo kwenye ndoa, kwa sababu umechukua mtu ambayo yes.
So umechukua mtu ambaye sio wako. Sio wako.